Matumizi ya internet yanazidi kuongezeka hapa duniani na sitegemei kwamba yatakuja kupungua hivi karibuni. Na kati ya matumizi ambayo yanazidi kuongezeka ni kutafuta taarifa kwa ajili ya afya. Na kwa changamoto ni kwamba watu wengi wanakimbilia Google, wanaandika dalili zao na chochote kile ambacho kinakuja kwenye mtandao wanakiamini moja kwa moja. Sasa kuna mtandao ni mzuri, mtandao internet ni mzuri na ukitumia vizuri unaweza ukapata taarifa sahihi sana za afya yako. Lakini tukumbuke kwamba matokeo ya Google yanakuja sio kulingana na ubora wa taarifa. Matokeo yanakuja kulingana na traffic ya hiyo website hiyo. Kwa njia sahihi ya kutumia mtandao, jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba chanzo unachokitumia ni chanzo bora. Kuna mitandao mingi sana ambayo inaweza ikakupa taarifa nzuri. Kuna shirika la afya duniani, kuna CDC, lakini pia kuna taasisi kama hospitali ambazo kweli zina website ambazo zinatoa taarifa sahihi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kutumia vyanzo hivi ili kuweza kupata taarifa ya afya. Lakini unapopata taarifa hii ya afya, kumbuka kumwona daktari, kwa sababu unajua ni daktari lazima akuone ili aweze kujua kweli una shida gani na namna ya kukusaidia. Hamna daktari ambaye, yani hamna matibabu ambayo yanaweza yakatokea bila uangalizi wa daktari. Kwa hiyo unapopata taarifa mtandaoni au unapopata taarifa kutoka kwa watu, hakikisha kwamba unamwona daktari, unamwona mhudumu wa afya aweze kuthibitisha taarifa uliyoipata pamoja na dalili ambazo ulizonazo ili uweze kupata matibabu sahihi. Kwa hiyo nina encourage watu wapate taarifa za afya na nina encourage kweli watumie vyanzo sahihi ili waweze kupata matokeo sahihi. Asanteni.